Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena Yesu.
Amen.
Amina. Na wasalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakupa pongezi kuwepo mkutanoni. Mungu akubariki sana. Kwa wale ambao hawakuwepo siku ya jana na wasionifahamu, majina yangu naitwa Jesse Lusingo, ni mchungaji katika kanisa la TAG Bonde la Baraka hapa Chakwale. Lakini pia jana wakati watambulisha watu wengine wachungaji hatukuwa nao ambao tunashirikiana kwenye huduma hii. Hivyo moja kwa moja ni mle
Mungu akubariki sana. Karibu sana.
Haleluya makutano.
Amen.
Haleluya. Haleluya makutano.
Amen.
Haleluya watu wa Chakwale.
Amina.
Jioni ya leo tumekuletea habari njema za huyu Yesu ambaye yeye alishinda kifo na mauti, akashinda kaburi, akamshinda shetani. Na jioni ya leo tunamtangaza Yesu yu hai na yuko mahali hapa kukutetea, na salamu hizi tunakuletea kutoka mbinguni. Huyu Yesu tunaye na tunatamba naye, huyu Yesu tunaye na tunatamba naye. Jamani, haleluya. Haleluya na Mungu.
Amina.
Yesu tunaye na tunatamba naye. Kuna watu ambao siku ikifika wanaogopa kuingia majumbani mwao, nyumba zao zimekuwa kama kaburi, lakini sisi Yesu tunaye. Usiku ukifika tunaenda nyumbani tukiwa na furaha. Jamani, haleluya. Kuna mtu yuko mahali hapa, shuka lako ni kama sanda yako. Sijui kuna mtu ananielewa. Kuna mtu yuko mahali hapa anasikia sauti hii, kitanda chake ni kama kaburi. Huyu Yesu ambaye tunaye, tunamtangaza jioni ya leo, yeye ana uweza na mamlaka yote. Hatuogopi wachawi wala waganga. Usiku unapoingia tunalala kama watoto. Jamani, haleluya, haleluya na Mungu, haleluya, haleluya makutano, haleluya makutano.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nataka tukawashe moto kidogo, wakamama kamanda, tukamate maiki, wakaelewa wachawi, wakatambua ya kwamba kuna watumishi wa Mungu wako mahali hapa.
Amen. Amen. Ndio. Amen.
Waganga wote wakajua ya kwamba yuko Yesu anayeweza, Yesu aliyeshinda mauti. Hakuna cha ilizi, hakuna cha uchawi. Ninamtangaza huyu Yesu anayeweza. Makamanda wako wapi? Makamanda, makamanda, sauti jamani, haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Amen. Ni kushukuru wewe ambaye upo katika viwanja hivi siku yetu ya pili ya mkutano. Mungu akubariki sana. Na bila kupoteza muda siku ya leo tutakuwa na ujumbe. Wewe unayesikia sauti hii ulioko ndani ya makutano haya, lakini wewe ambaye uko nyumbani, nikukaribishe tena kwa sababu Yesu yupo kwa ajili yako. Jamani, haleluya! Jamani, asifiwe Yesu. Kwa jina langu naitwa Daniel Asibwene, ni mwinjilisti kutoka pale Chuo Kikuu cha Mzumbe. Nimewaleteni Yesu mtenda makubwa, mwenye miujiza nyingi, lakini pia anayeokoa na anayesamehe. Haleluya, haleluya. Jioni ya leo tutakwenda kuangalia ujumbe mmoja unasema, rudini kwa Yesu upesi, maana neema bado ipo. Rudini Kwa Yesu upesi, maana neema bado ipo. Haleluya, haleluya. Na tunapozungumza habari ya kurudi, maana yake hauwezi kurudi kama haukuwepo. Tukizungumza habari ya kurudi, maana yake unatakiwa kurudi katika eneo ambalo ulikuwepo mwanzo. Sasa sisi kama watu ambao tumeumbwa na Mungu, kuna mahali tulikuwepo katika ulimwengu, kuna mahali tulikuwa na mahusiano yetu na Mungu, lakini katika habari ya kuendelea mbele tukajikuta tumetoka kwenye mstari ule wa kusudi la Mungu na tukajikuta tuko mbali na Mungu wetu. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini jioni ya leo ninazungumza habari ya kurudi kwa Yesu upesi, maana neema bado ipo. Naomba sasa mtumishi mwenzangu aende kusoma katika kitabu cha Yeremia mlango wa 18 na mstari wa kwanza mpaka wa 11. Naomba uanze mstari wa 6 mpaka wa 11 hapo.
Haleluya. Nitasoma katika jina la Yesu. Ndipo neno la Bwana likanijia na kusema, Tasoma. Ndipo neno la Bwana likanijia na kusema, ee nyumba ya Israeli, je, si wewe mimi kuwatendea ninyi? Je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu. Ee nyumba ya Israeli, wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuung'oa na kuuvunja na kuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitagairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda. Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuujenga na kuupanda, ikiwa watenda maovu mbele za macho yangu, wasiitii sauti yangu, basi nitagairi nisitende mema yale niliyoazimia kuwatendea. Haya basi, ukawaambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ukisema, Bwana asema hivi: tazama, ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo hivi na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa, kila mmoja na iache njia yake mbaya, zitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Amen.
Amen, amen. Jamani, Bwana asifiwe. Yesu asifiwe tena. Naomba kwa utaratibu sana uisikie habari hii nzuri, maana nimekuletea habari njema. Na nazungumza habari ya kurudi, kwamba urudi kwa Yesu upesi, kwa maana kuna neema bado haijaondoka. Sasa Biblia inazungumza katika kitabu cha Yeremia na mlango wake wa 18, tunaziona habari za Yeremia. Nabii wa Mungu anapewa kazi na Mungu. Biblia inazungumza, anasema neno la Bwana likamjia Yeremia. Lilipomjia Yeremia, Mungu anazungumza na Yeremia, anasema utoke sasa uende hata katika nyumba ya mfinyanzi, nitakualika na nitakwambia huko nini cha kukifanya au nini cha kukiangalia. Sasa Biblia inazungumza, anasema Yeremia akatoka akaenda mpaka nyumba ya mfinyanzi. Alipofika katika nyumba ya mfinyanzi, Biblia anasema Yeremia akatazama, akaona mfinyanzi anachokifanya. Mfinyanzi alikuwa anaendelea kufanya kazi yake ya kufinyanga. Na tunajua tunapozungumza habari ya kufinyanga, tunazungumza habari ya kutengeneza chombo kwa udongo. Sasa mfinyanzi alikuwa anaendelea kuvifinyanga vyombo. Sasa Biblia inasema Yeremia alipofika katika nyumba ya mfinyanzi, akaona vyombo anavyovifinyanga yule mfinyanzi, na akaendelea kuangalia nini kinachotendeka. Tazama, kitu kimoja au chombo kimoja katikati ya vile ambavyo alikuwa anavifinyanga, Biblia inasema kilikuwa kimeharibika. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moja kati ya vyombo ambavyo huyu mfinyanzi alikuwa anavifinyanga kilikuwa kimeharibika mikononi mwake. Alichokifanya, akaanza kukifinyanga tena, akaanza kukifinyanga tena. Biblia inasema ndipo Mungu akamwambia, tazama jinsi
Anavyofanya mfinyanzi ndivyo ninavyoweza kuwafinyanga watu wangu Israeli, watu wangu ambao wameenda mbali na mimi, watu ambao nimekusudia mabaya kwa ajili yao, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya makosa mengi. Naam, ndivyo ninavyofanya kwa watu ambao watarudi kwangu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Na Biblia inazungumza, Yeremia anaambiwa, je, hivi sivyo ambavyo ninaweza kuwafinyanga watu wangu Israeli na Yuda ambao wameniacha, ambao wameenda kinyume na mapenzi yangu, kwa jinsi ile ile ambayo mfinyanzi anavifinyanga vyombo, je, mimi siwezi kufinyanga watu wangu ambao mimi niliwanunua, mimi ambao niliwaumba? Biblia inasema naam, hivi ndivyo ambavyo Mungu anaweza kuwafinyanga watu wake walioenda mbali, watu wake ambao wamepotea, watu ambao wametoka nje ya kusudi la Mungu, wanaishi katika maisha yao. Lakini anazungumza kwamba hivi ndivyo ninavyoweza kuwafinyanga watu wangu Israeli pamoja na Yuda. Jamani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa ujumbe wangu unasema rudi kwa Yesu upesi, maana neema bado ipo. Watu hawa wa Israeli huwa wanaishi maisha ya amani, huwa wanaishi maisha ya matumaini, huwa wanaishi maisha ya furaha ndani yao, kwa sababu wamemjua Bwana wa amani, wamemjua Bwana wa utukufu, wamemjua anayefungua vifungo.
Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Rudi kwa Yesu upesi, maana neema bado ipo. Sikiliza nikwambie jambo moja. Tunapozungumza habari ya neema, ni kitu ambacho mtu anapewa huenda akikustahili. Neema kitu anapewa mtu na Mungu, hakustahili. Sisi tulioko mahali hapa hatukustahili kuwa wahubiri, hatukustahili kuwa waimbaji, maana dhambi zilitufunga, maana uovu ulituburuza, maana tuliteswa na shetani. Hatukustahili kusogea mbele za Mungu, hatukustahili kuhubiri sisi, hatukustahili kuimba sisi, wala hatukustahili kuishi maisha tunayoishi, ila Bwana alipoliachilia neema yake tukaletewa ukombozi, tukaletewa msamaha wa dhambi, tukaletewa tumaini jipya.
Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Sasa neema huwa ina wakati wa kuondoka, na kila mmoja kwa wakati wake amepewa neema. Kila mmoja kwa wakati wake amepewa neema. Ukiichezea neema kwa wakati wako, kuna wakati utajuta, kuna wakati utajuta, utalia, kwa sababu maisha ya ulimwengu huu ni mafupi. Maisha ya ulimwengu huu yamekadiriwa ndani ya neema uliopewa. Hebu itumie ndani ya wakati uliopewa, hebu itumie kwa Bwana, hebu itumie kwa Yesu, maana Yesu anakupenda na ufahamu wakati wa kuondoka kwako ulimwenguni. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Biblia inasema, inazungumza, anasema haya basi ukawaambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, tazama ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa, kila mmoja na aiache njia yake mbaya, zitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Zitengenezeni njia zenu na mabaya yenu, tengenezeni maisha yenu, tengeneza na Mungu. Umekuwa ukiishi katika maisha ya ulevi, umekuwa ukiishi katika maisha ya dhambi, umekuwa ukiishi katika maisha ya ulevi, maisha ya uzinzi, maisha ya ujambazi, maisha ya umbea, maisha ambayo hata jamii inafika wakati inakukataa. Maisha hayo huwezi kuvumilia ghadhabu ya Mungu, huwezi kusimama Kuvumilia ghadhabu ya Mungu aliyetuumba, huwezi kuvumilia mbele ya hasira ya Bwana Mungu, huwezi kuvumilia wewe. Sikiliza, hebu nikwambie, huwezi kuvumilia ghadhabu ya Mungu, hasira ya Mungu ikiwaka juu ya watu, hasira ya Mungu ikiwaka juu ya taifa, hakuna taifa wala hakuna mtu anayeweza kuvumilia mbele za Mungu aliye hai. Sikiliza, Sodoma na Gomora walipoendelea kufanya maovu yao, maovu yakafika mbele za Mungu. Walipokuwa wamefanya maovu, maovu yakafika mbele za Mungu. Biblia inazungumza, Bwana akaiangamiza, Mungu akaangamiza Sodoma, akachoma Sodoma. Lakini pia katika nyakati za Nuhu, hao watumishi wa Mungu walikuwa wanahubiri, watumishi wa Mungu walizisema kweli hizi tangu zamani, lakini watu hawakusikia. Sikiliza, usiposikia leo, ghadhabu ya Mungu inakuja tena, inawaka kama moto, tena inawaka kama moto. Huwezi kuvumilia, huwezi kuvumilia wewe. Acha mabaya, acha dhambi, acha uzinzi, acha umbea, acha uchawi, acha ulevi, acha ujambazi, maana ghadhabu ya Bwana i karibu. Haleluya, haleluya, haleluya! Huwezi kuvumilia mtu wa Chakwale, na huwezi kujua wakati gani ambao utaondoka ulimwenguni. Na mbaya zaidi, Biblia imeweka wazi, mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi unayoifanya, matendo mabaya unayoyafanya sirini, unayoyafanya ukiwa mwenyewe, unayoyafanya ukisafiri, unayoyafanya mke wako hajui, mume wako hajui, wazazi hawajui, hata jamii huenda haijui. Hayo unayoyafanya sirini, Bwana anashuka na ghadhabu yake huwezi vumilia. Neema ya Bwana bado ipo. Ni heri ukamkimbilia Bwana, ni heri ukamwamini Yesu, ni heri Bwana akufungue, ni heri Yesu akufungue. Uruhusu moyo wako ili Bwana aingie atawale maisha yako. Sikiliza, sisi watumishi wa Mungu, kuna wengine hatukufaa, kuna wengine hawakufaa, kuna wengine hawakutosha, kuna wengine hawakuweza kusimama mbele za Mungu, lakini Biblia inazungumza hata habari za Paulo, huyu ambaye alilitesa kanisa, huyu ambaye aliua watumishi wa Mungu. Ilipofika ghadhabu ya Mungu juu yake, Biblia ikamgeuza. Biblia inasema Yesu akamgeuza Paulo na kuwa chombo kizuri ambacho kilimtumikia sana Mungu. Sikiliza nikwambie, neema bado ipo, neema bado ipo. Mkimbilie Yesu, salimisha maisha yako kwa Yesu. Kuna watu wanapenda dini, kuna watu wanaamini katika dini zao. Sihubiri habari za dini, ninahubiri habari za Yesu mkombozi, ninahubiri habari za Yesu, ninahubiri habari zenye kuleta wokovu, ninahubiri habari za kuleta uzima, ninahubiri habari zenye kuleta amani, ninahubiri habari za kuleta furaha, ninahubiri habari za kuleta ukombozi, ninahubiri habari za kusalimisha familia hata kizazi.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Naendelea kung'ang'ania dini, tafikiri sisi tuko tunahubiri dini. Ninazungumza habari ya maisha yako, ninazungumza habari ya safari yako ulimwenguni, ninazungumza na wewe mtu wa Chakwale, nazungumza habari ya safari yako. Kila mmoja kama alivyozaliwa ndivyo atakavyoondoka katika ulimwengu. Hata uwe na machumba, hata uwe na mali nyingi, lakini mali zako hautaenda nazo, lakini maisha yako yatadaiwa mbele za Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Wejivunie mali zako, uendelea kujivunia Mke wako mzuri, endelea kujivunia mume wako mzuri, jivunie watoto wako wazuri, endelea kujivunia biashara ulizo nazo. Upo wakati utasimama mbele za Bwana. Ni heri mtu wa Chakwale usalimishe maisha yako kwa Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Biblia inasema tulipokuwa wafu katika dhambi tukawa hai katika Kristo Yesu. Haleluya. Maisha ya dhambi ni mauti. Hakuna mshahara wa dhambi zaidi ya mauti. Hakuna mshahara wa dhambi zaidi ya mauti. Wale ambao tuko Mzumbe wanaweza wakawa ni mashahidi. Kuna kijana mmoja amezikwa kwa sababu ya maisha ya dhambi. Sikiliza, dhambi haimwangalii mtu mwenye cheo. Dhambi haimwangalii mtu ambaye ana elimu au hana elimu. Dhambi haimwangalii mtu mwenye pesa au asiye na pesa. Dhambi inakutembeza, dhambi inakuondoa mapema, dhambi inakufanya uwe mbali na Mungu, na kwa sababu hiyo shetani atakufanya vile apendavyo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Miaka mingi ameiba yule kijana, ameiba kwa miaka mingi, aliyekuwepo Mzumbe. Awamu hii ya pili au ni awamu yake ya mwisho, kama wahenga na Waswahili wanavyozungumza kwamba siku za mwizi ni 40, ndivyo ilivyo. Hata mwenye dhambi siku zake zinahesabika, siku zake zimepimwa. Aendelee kuzifanya dhambi zake, aendelee kufanya maovu yake, lakini ahakikishe yuko tayari kuingia jehanamu, yuko tayari kukabidhiwa mbele ya shetani na kuchomwa moto milele. Huyu kijana akaiba, amefanya uovu wake kwa muda mrefu. Watu wakamkamata baada ya kuiba mara ya mwisho, wakapiga sana. Walipopiga akaenda hospitali. Alipoenda hospitali akafia huko, akafia huko. Watangaziwa msiba. Bahati mbaya, nilipokuwa naisoma taarifa ile, nikaona wanazungumza habari ya kusikitisha kwamba huyu kijana amefariki. Kwa hiyo ni majonzi na huzuni, lakini chini wakazungumza alale mahali pema peponi. Sikiliza, eti alale mahali pema peponi. Wewe unaishi kwa dhambi unazozifanya, unaishi kwa uovu unaoufanya, ni ulale mahali pema peponi wewe, ni ulale mahali pema peponi. Hebu mkimbilie Yesu mapema, salimisha maisha yako.
Amen.
Watu tutakufariji, watu tutasema alale mahali pema peponi, lakini unajua unakoenda mwenyewe. Ni heri umkimbilie Yesu, maana una wakati. Ni heri umkimbilie Yesu, maana bado mapema. Mkimbilie Yesu, maana neema bado ipo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Acha dhambi. Bwana anakuja na ghadhabu. Bwana anakuja. Yesu atarudi kuihukumu dunia kwa dhambi inayoifanya. Salimisha maisha yako kwa Yesu. Umepata neema ya kukanyaga mkutano huu, umepata neema ya kusikia sauti za spika hizi. Kimbia mapema, maana Yesu yupo tayari kuhukumu ulimwengu kwa yeyote asiyemwamini. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Neema bado ipo. Salimisha maisha yako kwa Yesu, naye Yesu atakuweka huru. Sikiliza, nafahamu kwamba kuna wakati mwingine unafanya dhambi usizozipenda, unaishi kwenye vifungo vya dhambi. Wakati mwingine haupendi, ila unakuta shetani amekunasa nasa ile dhambi ambayo unatamani uiache, yale makosa ambayo unatamani uyaache, yanaendelea kukushikilia, yanaendelea kukutesa,
Hupendi. Najua hata wewe mwenyewe unasikitika, najua hata wewe mwenyewe unalia kwamba dhambi hii nitaiachaje, kwamba uovu huu nitaukimbiaje. Sikiliza, hivi unajua kwa nini huwezi kuuacha uovu huo? Kwa sababu kuna kitu bado hakijaingia ndani yako. Na baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kifo ni hukumu. Siku hizi kifo hakichagui, hata akiwa ni mtoto, hata akiwa ni mkubwa, ni mzee, kinabeba. Maisha yako unaelewa unakoenda wewe? Kwa maisha hayo unaelewa unakoenda wewe? Kuna baba mmoja, nizungumze hii story kidogo. Baba mmoja mke wake alikuwa ameokoka. Wakati huo nilikuwa ni mdogodogo sana. Yule baba alikuwa na elimu kubwa na alikuwa ni kiongozi kwenye habari ya elimu. Yule baba hakuwa anapenda mke wake aliyookoka, ameendelea kushindana naye. Mke wa watu anaomba mume wangu afanikiwe, mume wangu aendelee kunawiri, lakini mume anapiga sana. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, dhambi huwa haimwachi mtu. Shetani wala hana huruma na wewe, anakujaza kwenye mfumo, anakujaza kwenye mfumo. Sikiliza nikwambie jambo. Yule baba siku anayokufa, siku anayokufa mle ndani mwake, alikuwa amekaa pale sebleni. Alipokaa sebleni mchana kabisa, wakati anataka kukata roho, akawa anamwambia mke wake, walikuwa wamezingira pale pamoja na wazazi wangu, mimi walikuwepo pale, walikuwa wanashuhudia, wananisimulia stori hii, walikuwepo pale. Sasa yule baba akasema, mke wangu, naomba unifungulie madirisha yote, fungua madirisha na milango, maana naona giza limezidi sana humu ndani. Wakati taa zinawaka na ni mchana, ndani kabisa ni kweupe. Akasema giza, naomba angalau mufungue milango. Sikiliza nikwambie, huyu mwanamke alivumilia sana. Ilipofika majira ya mwanaume kuondoka katika ulimwengu, alijua ni wakati wa Mungu kumchukua, maana ameishi katika maisha ya mateso na kipigo ndani ya miaka zaidi ya 19 ameishi humo. Yule baba alipokuwa anaendelea kusema hivyo, yule mtumishi wa Mungu akafahamu kwamba kinachotokea, huyu anataka kukata roho, anaona anakoelekea, amepata neema ya kuona eneo analoenda ni giza totoro. Ghafla alipotazama akaona jinsi ambavyo kuna giza na anaenda kama eneo fulani pangoni. Yule baba anasema, Bwana, naomba mnishike mnivute, maana ninakoelekea naona huku kuna moto, naona kuna giza, kuna moto mbele yangu, na nilipo kuna giza nene, naona moto na miali ya moto inawaka. Mama yule akapiga pembeni magoti. Au wazazi wangu wakawa wananiambia kwamba alichokifanya yule mama, akasema, Bwana nakushukuru kwa sababu unampa ijara ya kazi yake na maisha yake ya ulimwengu yanaishia sasa, lakini kama Bwana utampa neema ya kusimama tena, basi aokoke. Lakini kama Bwana umempenda, na kushukuru Mungu kwa sababu umejibu. Sikiliza nikwambie, maisha haya wala ya kuchekei. Mshahara wa dhambi ndivyo ilivyo, ni mauti. Hata huyu baba hakujua, hakufahamu wakati wa kuondoka kwake. Nakumbuka siku moja tukiwa kanisani, huyu baba aliingia mle ndani na shoka, akataka kuingia na kukata watu mle ndani, wakamzuia kwa mlango. Huyu baba alishaondoka kitambo, wenye umri wake bado wanaendelea kudunda na maisha, wanaendelea kuishi vizuri. Sikiliza, unayemkataa Yesu haujui majira yako. Bwana anakuita upesi, rejea kwa Bwana. Sauti hii hemu isikie mapema, urejee kwa Bwana. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda sana.
Na mimi niko nazungumza kama mjumbe wa Bwana kwamba urejee kwa Bwana mapema. Mimi sijui siku ya kuondoka kwangu, hata wewe hujui. Na ndio maana katika ujana nilio nao nimeamua kuzitangaza habari njema za Yesu. Nikiondoka katika ulimwengu huu nilio nao, ninajua ninaingia ile Yerusalemu mpya iliyopambwa vizuri. Hebu nikualike na wewe mtu wa Chakwale, uwe na uhakika na safari yako. Maisha yako ya dhambi hayatakusaidia. Hata kama wewe ni mtu wa kawaida, unaishi vizuri, hamna mateso kwako, hizo mali zako hazina shida, ila Mungu anaangalia moyo wako, anaangalia maisha yako. Kama umemkubali Yesu, kama unaishi maisha ya haki, basi ndicho anachokitaka. Sikiliza nikwambie, hizi habari ni za kweli, na ndio maana tunaziweka kwenye mkutano wa hadhara, na ndio maana tunazitangaza peupe. Hizi ni habari za kweli, na ipo siku utaondoka ulimwenguni, utasimama mbele ya kiti cha hukumu. Mkimbilie Yesu mapema, mkimbilie Yesu mapema. Amen. Naomba makutano wote tusimame mahali tulipo. Wale mlioko mbali kabisa, baba zangu na mama zangu, tunaweza tu kusogea. Nikawatakia baraka za Mungu kwa utii wenu. Naomba tu tusogee mpaka hapa, naomba tu tusogee mpaka hapa. Kwa hiyo hali yako ya uvumilivu, wote tunaomba mama zangu kule, hata msiondoke, ni dakika chache tu tunamuomba Mungu kwa ajili yako, ili Bwana akufanikishe katika mambo yako, ili Bwana atengeneze maisha yako vizuri.
Asante Yesu.
Naomba tu upige hatua zako sasa, ukaribie tu hapa mbele katika madhabahu hii, nikutakie baraka za Bwana.
Mashemasi, naomba mtusaidie kuwaleta watu mbele. Makutano, naomba tusogee mbele sasa. Naomba usogee taratibu mahali hapa.
Naomba hata mmoja yule ambaye anasema nimesikia neno la Mungu, wala asiondoke kabla hatujaomba juu yake, kabla hatujaomba juu yake. Tuombe juu ya wewe. Karibu, karibu sana. Wakati chini chini sana please, wakiwa wanaimba hapo.
Yote yanawezekana,
Karibu tu wewe ulioko mbali. Naomba niendelee tu kukukumbusha kwamba huyu Yesu anatupenda sote, anatupenda watu wa Chakwale, na ndio maana umepokea neema hii.
Ya kwamba ni Bwana, ya kwamba ni Mungu wa maisha yetu. Basi ninaomba wachungaji ambao uko mahali hapa na watumishi wa Mungu, tuwaweke mikono watu ambao wamemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Katika jina la Yesu tunaalika neema yako sasa mahali hapa Bwana. Tazama watoto wako wamekukubali wewe, wamesikia habari zako, wamesikia neno lako ya kwamba wewe unaokoa, ya kwamba wewe unaponya, ya kwamba wewe unabadilisha, ya kwamba wewe unageuza. Tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, gusa maisha yao, gusa maisha yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Jina la Yesu Kristo aliye hai, ninang'oa na mamlaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakataa kila nguvu ya giza, ninakataa katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunatangaza uzima, tunatangaza uzima, tunatangaza uponyaji, tunatangaza.
Kwa mamlaka kubwa, uwe mzima, uwe mzima.
Kwamba kila pando asilolipanda Baba lazima ling'olewe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wadogo ni wako e Bwana, nawe Bwana umewachagua, nawe Bwana umewachagua watoto wadogo katika jina la Yesu.
Lazima tunawasogeza watoto hawa Adui shetani yuko na mpango mbaya juu ya maisha yao. Adui shetani hawatakii mema. Biblia inasema ya kwamba wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Baba, nami ninakwenda kuitangaza kila mapando ya kuzimu yaliyopandwa na waguzi, yaliyopandwa na wachawi kila mapando ya kichawi ndani yao, kila roho za kichawi zilizopandwa ndani yao, ninazipiga na kuziangusha sasa, ninazitosha sasa ndani ya watoto, nazitosha ndani ya watoto kwa jina la Yesu aliye hai.
Na ninawaleta Bwana watoto hawa Yesu katika mkutano huu, watoto wote walio katika mkutano huu katika jina la Yesu, ninavunja kila roho za uchawi zinazopandwa ndani yao, zinazopandwa ndani yao, zinazopandwa ndani yao katika jina la Yesu, na zile ambazo zimeshapandwa tayari, roho za kichawi ambazo zimepandwa ndani yao, zilizopandwa ndani yao, ninalipua moto, moto katika mkutano, moto katika mkutano.
Mapando ya giza, mapando ya kishirikina, ninayang'oa kwa damu ya Yesu Kristo, ninayatowesha ndani yao, ninayatowesha ndani yao, ninayatowesha ndani yao, ninayatowesha ndani ya watoto. Ninayafungusha kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo ndani yao, ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwa watoto hao, na Yesu Kristo kwa watoto hao, nikiua kila mapando ya giza, nikiharibu kila ushirikina, nikiwa na watu wa giza, roho zote za uchawi
Lipuka mahali ulipo, lipuka mahali ulipo, lipuka kwa jina la Yesu, lipuka mahali ulipo. Roho ya uchawi uliopandwa ndani ya watoto mahali Ulipo lipuka kwa jina la Yesu.
Ndani ya watoto hawa kwa jina la Yesu Kristo, ondoka ndani ya watoto hawa, ama waachie watoto hawa na ndani ya hai.
Toka mahali ulipo, vunjika, toka kwa jina la Yesu. Lipuka moto mahali ulipo kwa jina la Yesu.
Viti vya enzi vya giza, ninapindua viti vya enzi vya giza ndani yao, napindua viti vya enzi vya giza ndani yao, ninang'oa kwa jina hai kila tabia mbaya, kila tabia chafu ndani za watoto hao,
Roho za magonjwa, roho za ushoga, roho za ujambazi, roho za kukataa shule, roho za kukataa wazazi wao, roho za kutokujali na kuheshimu familia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kila kiburi watoto nakitowesha kwa jina la Yesu hai.
Roho za kukosa maadili mema, roho za kukataa namna hata kufanya kazi, roho mbovu za shetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya kutokuheshimu wazazi kuanzia sasa naitowesha, kuanzia sasa naitowesha roho ya kutokusoma, roho ya ujinga naitowesha ndani ya watoto. Nafungua mawazo yao, nafungua akili zao, ufahamu wao, nafungua macho yao, nafungua masikio yao, wakasikie na kuona, wakaelewe kwa jina la Yesu Kristo.
Toka shetani ndani ya watoto hawa, toka shetani ndani ya watoto hawa, toka shetani kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa shetani unafungua
Nalipua moto mahali ulipo, shetani ulipopandwa ndani ya watoto hawa, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
kuanzia sasa wakawe huru kuanzia sasa, mapando kila kuanzia sasa watoto wakawe huru kuanzia sasa, watoto wa Mungu,
Kila pango lililopandwa ambalo si la Kristo Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
watoto hawa ni mali ya Mungu, watoto hawa ni kwa jina la Yesu Kristo.
Mahali ulipo ninakukataa, ninavunja, ninaharibu na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wakatole Bwana wakatoe na kuwa watoto wema, na watakuja kuwa watoto wema, kuwa watoto wa baraka kwa wazazi wao, kuwa watoto wa furaha kwa wazazi wao,
Kuwa katika amani, kuwa na amani na furaha.
wakasome wakaendelee na wakafanikiwa na kwenda mbele
Wewe mtoto utasoma, wewe mtoto utaishi maisha mema yenye furaha na amani.
baada ya wazazi wao.
Wewe mtoto utafika mahali ambapo Bwana amekukusudia.
Kuanzia sasa kutakuwa na kutabaki kati yao, hakutakuwa na kati yao, kutakuwa na kwa uchawi ndani yao, katika jina la Yesu Kristo.
Wewe mtoto, Bwana atakuimarisha tena, atakuinua tena, atakusimamisha tena. Uwe ni mzazi bora wa baadaye, uwe ni kiongozi bora wa baadaye, uwe ni mtumishi bora katika ulimwengu wako kwa jina la Yesu.
Ndani yao, madhabahu ya Mungu ndani ya maisha yao, wakawe wakawe wenye baraka.
Kwa jina la Yesu.